Mheshimiwa Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakurugenzi wa halmashauri ambao wameteuliwa wengi wao walikuwa ni wana CCM walioshindwa katika kura za maoni, na wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Kuna wengine hata kwa mfano huyu wa Ubungo mpaka leo anahudhuria vikao vya CCM. Swali langu, ikiwa tutaleta orodha ya wakurugenzi ambao tunajua ni wana CCM na walikuwa katika kura za maoni, je, serikali itakuwa tayari kuwaondoa? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao wakuu wa mikoa ambao wanalipwa kwa pesa za walipa kodi wa Tanzania wenye vyama na wasiokuwa na vyama, lakini wengi wameonyesha itikadi za mrengo wa kisiasa. Tukiangalia mkuu wa mkoa Arusha, mkuu wa mkoa wa Manyara na wengine. Je, serikali ina kauli gani kuhusu hilo? Asante.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge,
Yeye alikuwa katibu mkuu huyo.
Alikuwa katibu mkuu ni mtumishi wewe, mbona?
waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, nawasihi sana tuache ushabiki. Hili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Ndugu mwenyekiti, mimi nataka nianze kumpongeza waziri kivuli wa wizara yangu, mdogo wangu Ruth Mollel, kwa jinsi anavyofuatilia utendaji kazi wa wizara yangu, na hiyo ndiyo kazi ya waziri kivuli. Napenda kujibu maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mkurugenzi yoyote utakayemchagua katika nchi hii lazima kuna chama anachokipenda. Huyu yuko pale baada ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi, na waraka ule wa utumishi wa umma unasema mtumishi wa umma anayeteuliwa na rais, endapo hatoridhia kufanya ile kazi, ana ruksa ya kumwambia Mheshimiwa Rais, naomba niendelee na kazi yangu. Na sasa hawa wakurugenzi walikokuwa wanafanya kazi wamwisha koma kazi aliyokuwa wanaifanya. Kazi yake iliyobaki sasa hivi ni mkurugenzi wa halmashauri. Na nataka niseme nchi zote duniani baada ya uchaguzi, rais anayeingia madarakani anapanga safu yake. Ukienda Marekani, State House yote, mhudumu, wafagizi na wote, akiingia rais mpya anaondoa, anapanga watu wa kwake. Sasa kama rais kafanya hivyo kwa hao wakurugenzi, ndivyo alivyoona inafaa, na sisi ndani ya serikali tunaona wanachapa kazi vizuri. Yule wa Ubungo kuhudhuria vikao, nataka niseme hivi, mkishakuwa mna chama tawala, siku zote wajibu wenu kuihoji serikali. Mkurugenzi wa Ubungo si mjumbe katika vikao vya CCM, lakini anaweza kuitwa saa yoyote aende kuelezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika jimbo la Ubungo. Swali la pili kuhusu wakuu wa mikoa. Kauli gani wakuu wa mikoa wanaoshiriki siasa, wanaoonyesha wanapendelea upande mmoja? Nataka niseme hivi. Mkuu wa mkoa ndio mwakilishi wa rais katika wilaya hili. Mkuu wa mkoa ndio rais wa mkoa ule. Rais ni neno la Kiarabu, maana yake kichwa. Kwa hiyo kichwa cha mkoa ule ni mkuu wa mkoa. Huyu mkuu wa mkoa anamwakilisha rais. Hutegemei huyu mkuu wa mkoa afanye mambo tofauti na anavyofanya rais. Lakini mwisho nimalizie kusema kwamba nchi hii tuna chombo kinaitwa mahakama. Muhimili wa mahakama kazi yake ni kutafsiri sheria. Pale mtu ameona kwamba amekuwa aggrieved, pale mtu anaona kwamba hakutendewa ndivyo sivyo, Basi tufuate mkondo wa sheria, na baadhi yao mnaowasema walikuja hapa kwenye maadili wakasikiliza, wakawa cleared, wakaonekana hawana makosa.
Kuchika wewe mtaalamu.
Asante.